Muelewa.
Oya mboy. Wewe hapo unataka kujifanya siku hizi askari wa kujitolea, si ndio? Depo lenyewe hujaenda, sawa eh? Alafu unajikuta ile unaifanya kazi.
Sasa wewe haya kuhusu Deo.
Oya wewe subiri, subiri. Wewe usifanya askari wa kujitolea, subiri. Subiri wapige maaskari wenzio hapa ambao depo ameenda na unajua jasho la depo likoje.
So
Wewe hata kirungu hujawahi kuja kukishika mboya sijui utaya askari.
ko
Subiri.
Diteni unanielewa?
Subiri, mimi nataka tambo langu kwanza.
Basi poa, wewe endelea kuwapigia sawa?
Unachukua mimi boy.
Wewe wapigia hao maskari, siku ukihitaji msaada wangu sawa? Nipigie mimi nipo, au sio?
Ah, oya wewe. Blaza. Ah, samahani blaza bana. Ah. Kuna mtu yuko anamuuliza uliza hapa kuhusu masuala nili yule. Ndo namba yangu mdogo wako leo hapa. D10.
We John, mambo?
Ah, poa vipi mwaya?
Ah, mimi niko poa, unaendeleaje?
Ah, namshukuru Mungu za masiku, afu unajua siku nyingi sana sijakuona mwaya.
Eh, ni siku nyingi kweli. Mimi niko poa, namshukuru Mungu.
Ehe, niambie, naona mambo sio mabaya hapa.
Eh, hapa ndo kwenye kasaruni kangu, mimi niko hapa najitafuta tafuta.
Wow.
Mm.
Okay, sio kesi maana naona mpaka umenisimamisha hapa. Lakini najua hapo kuna kitu fulani hivi unataka kunipanga, hebu nielekeze mwenzangu.
Ah, yani mimi si unajua John, yani mimi hapa mjini nimetoka kule Bukoba, nimekuja hapa Dar es Salaam hata sijaja kucheka na kimu. Kwa hiyo ninajaribu kila sehemu napiga piga, yani nione kama angalau na mimi nitatoboa. Ah, lakini
Wow, yani hapo umeongea kitu fulani ambacho kipo yani soba, yani unajua ile maana nimekuzoea hivyo ehe. Hebu nipangilie sasa hapo kwenye mpango wenyewe.
lakini
Hawa kina Salma safari washakaribia, maana naona muamala washaningizia hapa. Ngoja kwa nimcheki. Yeye anipe update. Wala shiki simu.
Hey.
Halo?
Hey, halo.
Salma.
Abe.
Hapa muamala naona nishauona hapa. Sasa ngoja niongee na mwanangu Mturuki. Umesikia?
Eh, nakusikia.
Ngoja niongee na Mturuki siku mbili hizi hizi, pengine afanyie mipango ili mje mpige passport kabisa mpaka kesho kutwa nahisi kwamba mtakuwa mshaondoka.
Haya, poa.
Haya.
Haya.
Asante.
Haya, nawe pia.
Haya.
Haya.
Hapa sasa Mturuki sijui naye atashika simu sijui pande zipi yule mwamba, ana mambo mengi yule. Hapa akipokea simu Mturuki tu habari imeisha. Mturuki. Huyu hapa. Huyu mwanangu sasa sijui atakuelewa sasa hizi mwanangu. Mchongo shaisha huyu. Oya kaka mkubwa. Oya mzigo ushaisha, oya mzigo umeingia huko.
kwa nahisi mimi nina shida bana, hata shida mimi sina, ila nilivyokuona tu unapita pita, ah, kuna kitu nimekiwaza, yani nahisi kama wewe utanisaidia. Unajua kama mimi hapa, yani mimi nipo peke yangu, yani kuna muda nawaza sasa nataka hata mtu akunisaidia. Yani maisha ya kipeke yangu peke yangu mimi yamenishinda.
Yaani sio kama naweza vile. Yaani unajua mimi hapo uliza hapa mtaani kote hapo wananijua yani mtaani kote. Naitwa Mr. Junijo Mtumbadi Fear the status nenda yani kwa mimi kwangu chuma utachoniambia na baluza tu mwana. Yaani usiwaze kuhusu hilo mwa imeisha.
Ah, ya kweli nakuona wewe ni mzee wa kubaruza.
Jipange.
Ah, ina maana mimi nikikwambia unabaruza.
Hiyo imeisha, ondoa shaka napo hujagoa. Yaani mimi chuma cha leli Jonijo. Si unajua sina gashombo Mtumbadi. Nielekeze hapo.
Hapana, yani sidhani kweli kama utaweza. Nitakwambia baadaye kama nimekubali au nimekataa.
Mimi kiukweli kila mitikasi na we naweza, afu unajua nini? Hata ukiniambia nirudie baadaye, sijui nje nikucheki, unajua ile nje nikuchukue na nini, yani mimi kwangu mbona fresh na hakuna kinacho feli.
Basi usinifelishe basi, wewe nielekeze tu, mbona kwangu fresh.
Wewe nenda afu utarudi, mimi nitakwambia hata usijali.
Mambo ya baadaye bwana. Basi sikia. Kata namba kwa simu tu hapa.
Sasa wewe jua ni mambo ya simu ya nini? Mimi hapa ni ofisini kwangu. Yaani ukija tu muda wote mimi unanikuta.
Sina kupigia, unajua ile hata kama nikija nakuta huko ile jioni narudi kupigie. Unaelewa?
Yaani wewe hata usijali. Mimi mambo ya namba mimi sitaki. Wewe utanikuta tu hapa ofisini kwangu. Mimi nitakuwepo muda wote. Nitakusubiria.
Natumaini kitakuwa ni kitu fulani hivi special sana unataka kuniambia. Sio mimi mtumbadi.
Yaani wewe usiwaze, tunabaruza. Si hapa mjini hatujaja kucheka na kimu.
Ah, umetisha sana. Usiwaze kwa nilikuwa naingia mitikasi hivi mara moja nikakuforce hata mazingira nini ile chicken John wings.
Yaani
Usiwaze sana, ngoja nikabaluze kidogo huko hapo. Namba sijachukua. Basi fresh nakupitia.
ila John umekuwa kamjanja sasa hivi.
Kwa maisha mjini babu.
Sijui ataweza kweli. Sasa yani huyu mwenyewe ukimwangalia mwenyewe ni mtoto mtoto. Alafu tena mimi nikampe kazi ya kumteka mtoto. Hivi ataweza? Si bora tu kwanza nianze nimteke yeye ili at least nifanye hata ka practical. Kisha fanya ka practical ka kumteka yeye ndo naenda namteka yule mtoto vizuri. Ila hata hawezi.
Wale kina Samu washatuma mwamala hapa. Oya, hawa hapa wanahisi hawa safari yao ishaiva. Sasa nimewambia kesho kutwa waje wafanyie mpango wa passport kabisa, wapige picha nini, wakamilishie kila kitu imeisha.
Hiyo haina maneno. Mimi napitia hapo Mitopula muda sio mrefu napitia.
Baridi haina shida. Mimi nakubali.
Aro,
Tutaharibu. Ila hii tusiharibu sasa.
niko kwenye chupa.
Ah, poa poa.
Kwenye chupa.
Poa poa ndugu yangu. Hii imeisha kweli. Hii imeisha kweli hapa sasa. Modeweji Bakhresa wakasoma. Mizigo inayoingia ni hatari. Kibanda hiki namwachia mwanangu Kito, ndizi ndizi ndampa mapema. Napenda sana ndizi. Hii simu hizi nampa tu bure kama sadaka. Ah, ila wanaye. Ah, mpaka kichini kina kimunye, siku ya nani wakale hizo ndizi.
Wananiita Alex wa Machejo, mtoto kwa mama akui. Wananiita Alex wa Machejo, mtoto kwa mama akui. Mjomba. Wananiita Alex wa Machejo, mtoto kwa mama akui. Mjomba, nipe hiyo.
Machejo.
Mjomba wangu, sheria.
Baridi.
Niwaambie kitu jomba zangu. Umeiona bebi, vyebi mtebi, haina nguvu kama ubarikiwa mwanangu.
Mwanangu.
Ubarikiwa mwanangu inakufanya unapata nguvu ya kupambana.
Stop, stop.
Vyana mtana.
Sana.
Hata mtoluvu.
Sana.
Upo. Upo.
Naogelea.
Upo. Upo.
Sana namwaga maji.
Wajomba, makofi kidogo. Makofi kidogo. Makofi kidogo. Makofi kidogo.
Wacha kabisa.
Makofi kidogo. Ajaja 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 ajaja. Zamaiko, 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 zamaiko.
Jamani.
Baba. Ndio. Umeme umerudi. Narudi kwa mama, narudi kwa mama. Narudi kwa mama.
Sawa. Sawa. Samahani mara moja.
Habari bosi.
Salama.
Safi, hebu nikupokee.
Hapana. Okay.
Atwende.
Leo samahani, nataka nitoke mwenyewe. Yeah.
Nashukuru.
Wewe unaweza ukaenda kupumzika.
Hamna shida yoyote bosi.
Hakuna shida yoyote. Naomba nipatie funguo. Wewe utanisubiri hapa ndani.
Sawa? Ama kuna tatizo lolote?
Amna, nitakujulisha kama
Okay. Nisubiri hapa ofisini.
Sawa.
Asante sana. Halo, usikate simu, usikate simu.
Lili! Yahe, yahe, yahe. Hizo hapo. Hizo hapo. Umaskini kuisha, umaskini?
Kuisha.
Umaskini?
Kuisha.
Sasa hivi nimekuwa mtabiri. Unaitwa nani?
Maria.
Unaitwa Maria VMT, ndio maana ulipokuwa mdogo ulikuwa unapenda kulia. Unaitwa nani?
Naitwa Lili.
Unaitwa Lili VMT, ndio maana upendi kula ugali na pilipili. Mzee banda aiye banda miguu yake imebanda. Mzee banda aiye banda miguu yake. Umeme umerudi. Narudi kwa mama Lili. Come.
Alo. Ameondoka, amesema anajiendesha mwenyewe leo. Haya, ngoja tuone itakuwa. Haya, poa.
Mzigo upo njiani unafika, kwa hiyo hakikisha kila kitu kinakuwa kwa wakati.
Sawa,
zingatia hiyo.
P16.
Hivi mjomba, ukopotoka hujanionea Mwarabu? Kwanza shikamoo mjomba.
Marahaba, ujambo?
Hujanionea Mwarabu ukopotoka?
Mimi jana kutafuta je muda wote unajua nini? Hivi yani wewe umetoka nyumbani saa ngapi?
Nimetoka mapema mjomba wangu, saa 12.
Na sasa hizi saa ngapi?
Sasa hivi saa 12 jioni.
Hivi jana unajua mimi uje nimerudi nyumbani tangu saa ngapi na kutafuta wewe?
Sijatoka muda mrefu.
Ah, hebu naomba jana twende nyumbani. Ah, hebu twende nyumbani.
Sasa mjomba, tunaenda wapi?
Twende nyumbani.
Mimi nilikuwa naenda huku.
Twende nyumbani. Hebu twende nyumbani.
Poa. Au poa mwanangu, wewe mwenyewe si unajua maisha yenyewe ndo haya. Wewe pigana poa. Wapeleke kweli.
Kama
Hapa bado mwanangu. Subiri. Hapa mimi
Leo baba atanikoma. Mupe muluke. Muluke mupe.
jua tauni hapa. Yaani na kabla sijamaliza kuongea tu issue hii amekuja yenyewe. Tauni hapa. Hiyo amekula kwako dada. Tushindwe kuishi mimi na mwanangu kwa sababu ya kwako wewe. Sasa.
Hapa kwenyewe mpaka nafunga buti kutoka huko na kuja hapa. Nishachoma mafuta yangu ujue. Afu mimi buti langu nalipewa mafuta.